Watamwona huyu Yesu. Heri wanaoitwa watumishi, heri wanaoitwa watumishi, heri wanaoitwa watumishi, watamwona huyu Yesu.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri waimbaji, heri waimbaji, heri waimbaji, wataimba kule mbinguni. Heri waimbaji, heri waimbaji, heri waimbaji, wataimba kule mbinguni.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri waombezi, heri waombezi, heri waombezi, watashinda vita vyote. Heri wanaoitwa waombezi, heri waombezi, heri waombezi, watashinda vita vyote.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Baba, wamtumainio Baba, heri wamtumainio Jehova, watamwona huyu Yesu. Heri wanaosamehe, hao wasamehe, heri wanaosamehe, Bwana Yesu atawasamehe. Heri wanaosamehe, heri wanaosamehe, heri wanaosamehe, Bwana Yesu atawasamehe.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri Ulevi hatutaki Yesu. Baba, tunasongea chini ya miguu yako. Baba, tunasongea kule kwa vita hatutaki, leo tunasongea chini ya miguu yako. Baba, tunasongea kule kwa usherati hatutaki, leo tunakusongea chini ya miguu yako. Baba, tunasongea.
Baba, tunasongea. Baba, tunasongea chini ya miguu yako. Baba, tunasongea. Baba, tunasongea. Baba,
Nawe. Natamani nifanane nawe. Natamani nifanane nawe. Natamani nifanane nawe. Natamani nifanane nawe. Tabia zangu Yesu zifanane nawe. Ninapoimba Yesu nifanane nawe. Kwa akili zangu Baba nifanane nawe.
Amen.
Natamani nifanane nawe. Ninapotumika Yesu nifanane nawe. Ninapoimba nifanane nawe. Wanaonitazama Yesu nifanane nawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote mnaonitazama, karibuni sana kwa ibada yetu ya leo. Ninakukaribisha masaa kama haya. Amini Mungu. Tamanio la moyo wako naomba kupatia siku ya leo. Huenda kuna kitu natamani ila kwamba Yesu akutendee. Naomba akutendee na usikose kuipata. Amini Mungu. Nawakaribisha wote wanaonitazama kwa Facebook. Nawakaribisha, just tune in. You can talk with me now. I want us to talk so that I can pray, ili ya kwamba nijue kwamba kila ambacho ninaombea inaombea nini. Yawezekana kuna mgonjwa ako mahali anagonjeka, anatamani maombi. Natamani apone katika maombi ya usiku wa leo. Nimekuwa na wewe jana, leo pia niko na wewe. Usije ukakata tamaa, manake Yesu anatengeneza kesho yako. Wale wanaotuma message, you can just send your message. I want to talk with you now before I pray, before I teach you. I want to pray with you now. Natamani ya kwamba ubebe imani yako sana. Beba imani. Wale wanaotuma message, just send your message so that I can pray. Sijui ni nini nakutatiza, sijui natamani Yesu akutendee nini. Kila ambacho unatamani, you'll just speak it, you'll just write your message, then I will pray. Naomba unisaidie. Wale wanaotuma message, just send your message. Betha Beryl, karibu sana. Popote ulipo, karibu. Wewe unanitazama, karibu sana. Nimesema kwamba you can send your message. Ukiwa unanitazama, just send your message, nijue kwamba uko wapi. Unatuma message ukiwa wapi.
Kwa ibada alafu nirudishie kwa ibada. Kwa live Facebook. Natamani tuombe kwa ajili ya kuanza ibada hii. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na za mamlaka, nasema ni asante. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi uliyotupatia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Neno lako lituponye, litubariki. Asante kwa wale ambao wananitazama popote walipo. Bwana Yesu abarikiwe zaidi sana. Neema na kibali iwe juu yao. Utende miujiza na ishara. Chochote wanachotamani Bwana Yesu wapatie. Kuna wale Bwana Yesu wananitazama kutoka nje, nchi za nje, wananitazama Bwana Yesu. Bwana Yesu akiwa mbali, ninawaombea kazi yao ikanawiri, biashara yao iwe salama. Kwa ibada ya leo usipite hata mmoja. Bwana Yesu, naomba mafuta ikatue juu yao. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Tenda miujiza na ishara. Bwana Yesu, ukaondoe kila giza kwa maisha yao. Washe taa nyumbani kwao, washe taa, washe taa, wape mwangaza kwa kipindi hiki cha maombi, mwangaza kwa biashara, mwangaza kwa ndoa, mwangaza kwa familia, mwangaza kwa kazi yao. I set you free. Kupitia neno hili Bwana Yesu apone. In Jesus' mighty name I pray and believe. Amen. Yawezekana unanitazama ukiwa Vihiga, ukiwa Hamisi, Wengondo, ukiwa Chavakali, ukiwa Majengo, ukiwa Mbale, popote ulipo, karibu sana. Wewe unanitazama ukiwa kaunti tofauti ya Vihiga, Kakamega, labda uko Nairobi, uko Kisumu, mahali popote ulipo, nchi za nje, you are so welcome. Karibu sana, karibu sana kwa ajili ya kipindi cha maombi na mafundisho. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo na kwa ajili ya kukuombea. Zaidi ya yote, amini Kristo peke yake. Akutawale usiku na mchana, akutawale. Kuna watu wengi wanatamani kukaa na Kristo ama wanatamani kubeba zile baraka kila siku, lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Nataka nikuambia kwamba kila ambacho ulichokipokea, roho uliyoipokea, ni vyema sana uwe ama ujue muhimu na jinsi ya kutunza kile kitu ambacho ulichokipokea. Natamani niongelee kuhusu dhoruba. Dhoruba. Dhoruba kwa ndoa, kwa biashara, kwa kazi, kwa familia. Naomba unipe sikio yako kwa muda ambao tunaenda kuwa na wewe. Just believe. You can send your message now as we pray. Naposoma andiko, naomba ingie ndani yako. Nasema kwamba dhoruba fulani huenda inaweza kupiga ama ilikupiga, na ulipokupata maisha yako, mambo yako yakaharibika. Dhoruba fulani huenda kwa huduma, huenda kwa biashara, huenda kwa kazi ilikupiga. Ninaomba siku ya leo, ikiwa kuna dhoruba yeyote iliyosababisha maisha yako yakaharibika, ilisababisha ndoa yako ikapotea ikaharibika, ilisababisha watoto wako walipotea, ilisababisha biashara yako iliharibika, ilisababisha leo afya yako iliharibika, nataka nikwambie, amini Mungu. Amini Mungu. Just believe.
Nataka niongee na ile dhoruba iliyokupiga, hata kama iko kwa biashara, hata kama iko kwa ndoa, hata kama iko ndani ya familia. Naomba Yesu atulize mawimbi, atulize mawimbi, ili ya kwamba safari yako ya ndoa iwe salama. I want to talk with you now. And I want to tell you, have faith. Leo hii chochote kilichokupiga, iwe ni dhoruba kwa kazi, ifutiliwe mbali na wewe uwe salama. Iwe ni dhoruba kwa watoto, ifutiliwe mbali na wewe uwe salama. Katika maombi ninatamani Kristo aachilie neema isiyo ya kawaida katika maombi. Ni kitu gani ambayo ilikugonga na ukachoka na safari ya kazi? Ni kitu gani ambayo ilikugonga na ukachoka na safari ya ndoa? Ni kitu gani ambayo ilikugonga ukachoka na safari ya kazi, safari ya biashara, ikakugonga na biashara leo haipo? Uliajiriwa kazi ilienda missing, kazi leo ni tatizo. Afya uliyokuwa nayo ilienda wapi? Kwa sababu ya dhoruba iliyokupata. Ninatamani uamini Mungu masaa kama haya. Nitaomba na wewe, na kama kuna dhoruba kwa afya, kwa kazi, kwa biashara, ipotee leo hii kwa maombi, ipotee kwa maombi. Watu wengi wanaogopa upepo unaovuma, wanasikia kuna sauti fulani wanasikia. Unaposikia biashara yako inapotea, kazi yako inapotea, familia yako inaharibika kwa sababu ya sauti uliyosikia. Tunaangalia sana kwa matatizo yetu kuliko kuangalia Kristo aliyetuita. Tunaangalia sana kwa matatizo, tunaangalia sana vitu vinazotupiga kuliko kuangalia yule aliyetuita. Yawezekana ulianza kazi vizuri, ulianza safari vizuri, lakini leo hii safari yako haisongi. Tulianza ndoa vizuri, lakini leo hii ndoa haisongi kwa sababu uliona dhoruba. Ulipoiona ukaogopa na ukasema kwamba pale sifiki. Leo hii tutapaza sauti yetu, tutamwita Kristo aanze kutenda mambo mapya ndani ya maisha yetu, aanze kubadilisha kazi yetu iliyoonekana kana kwamba inafifia. Hiyo kazi Yesu Kristo aachilie kibali tena, aachilie ushindi tena. Watu waliosema ya kwamba hakuna penye utaenda, ninataka nikuambie, unapomgeukia Kristo atakugeukia na atafungua milango tena. Wale wanaoingia karibu sana, Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki. Wakati unapotazama kipindi, ninaomba atende jambo jipya ndani ya maisha yako. Yale yaliyokupiga utayasahau, utayasahau, na Kristo ataweka jambo jipya tena ndani ya maisha yako. Anasema, tazama, nitaliondoa mambo yaliyokugonga na nitafanya jambo jipya tena kwa maisha yako. Na tusije tukaangalia nyuma penye tulitoka. Hata kama walikuweka katika kiwango ambayo inaonekana kana kwamba umeachwa, nataka nikwambie, haujawachwa na Kristo. Haujawachwa na Kristo. Haujawachwa na Kristo. Amini Mungu.
Haujawachwa na Kristo. Ninatamani aachilie kitu cha maana ndani ya maisha yako. Nimesema kwamba hata kama upepo ulitazama na ukaiogopa, leo hii nimekuja nikwambie uko na Kristo. Hatutaogopa upepo, hatutaogopa madhabahu yaliyotupiga. Tutatazama msalaba peke yake, msalaba peke yake. Karibu sana wale wanaofuatilia. God bless you so much. Unaweza tamka tatizo lako mahala hapa, na naomba Kristo akutendee miujiza. Unaweza sema kwamba jamani, nimeona huyu pastor leo, jana nilimuona, leo ninamtazama. Just send your message. Chochote unachopitia ama dhoruba yeyote iliyokugonga ipotee. I'm reading the book of Luke chapter number 8 verse number 25. The book of Luke, the book of Luke chapter number 8 verse 25. Siku moja Yesu alipopanda ndani ya mashua pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, tuvukeni twende mpaka ng'ambo ya ziwa. Nao wakaondoka. 23. Hivyo walipokuwa wakienda, akalala usingizi. Dhoruba kali ikatokea, meli ziwani, hata mashua ikawa ikiwa samani. Nitarudia 23. Hivyo walipokuwa wakienda, akalala usingizi. Dhoruba kali ikatokea mule ziwani, hata mashua ikawa inajaa maji. Nao walikuwa wakati hatari kubwa. Wanafunzi wake wakamwendea na kumwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yeye akaamuka akaukemea ule upepo na yale mawimbi, dhoruba ikakoma, nako kukakuwa shwari. Akawauliza wanafunzi wake, imani yenyu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia kwamba wakati walipanda mashua kuelekea ng'ambo nyingine, Yesu alitamani kuwapima imani na akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, lakini yeye akalala. Yawezekana umegonga, umebisha mlango ya biashara, umebisha mlango ya ndoa, umebisha mlango ya kazi, lakini bado hakuna kufunguliwa, lakini bado haujapata majibu. Nataka nikwambie, you have to carry your faith. Faith, your faith can make you to prosper. Imani yako inayosababisha hata kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana, hata kama kulikuwa na dhoruba, upepo mkali, atatuliza upepo leo hii kwa maombi. Atatuliza upepo leo hii kwa maombi. Na ninaomba, you must carry your faith. You must have faith. Amen. Ni lazima uwe na imani. Anawauliza, imani yenyu imeenda wapi? Imani yenyu iko wapi? Kitu tu kidogo, unagongwa kidogo, unalia. Ulianza biashara, biashara ikagongwa kidogo, ukalia. Uliona upepo kidogo kwa kazi, ukaanza kulia. Nataka nikwambie leo hii hautalia. Kristo akuongezee imani leo, na hiyo biashara inuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Akuongezee imani tena, huduma yetu inuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Akuongezee imani hata kama ulipata Kwa huduma. Yesu atuongezee imani, huduma inuke tena, uimbaji wetu inuke tena, biashara yetu inuke tena. Chochote ulichoanzisha na kikaonekana kana kwamba inazama, inuke. Chochote ambacho ulichoanzisha, iwe ni biashara, iwe ni uimbaji, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, hata kama kuna upepo imekupiga na ukachoka ukasema kwamba hapana, sina nguvu ya kusonga, Kristo akupe nguvu leo katika jina la Yesu Kristo. Akupe nguvu ya kusonga tena, akupe nguvu ya kusonga tena katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umechoka na safari, leo hii nataka nikwambie, don't be tired, keep on moving. There is power of God itaingia ndani yako na safari yako itakuwa rahisi. Kuna nguvu ya Mungu itaingia ndani mwako. In the blood of Jesus, there is power in the blood of Jesus. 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 Just believe in the blood of Jesus. Biashara itainuka, kazi itainuka, ndoa itainuka. Nataka nikuambie, just send your message, anything that you need. Hata kama umeniona leo, chochote unachohitaji Yesu anatenda katika jina la Yesu Kristo. Napenda huyu Kristo, nampenda Yesu Kristo, because when you believe in the blood of Jesus, when you believe in the blood of Jesus, because the Bible says ametununua kwa gharama, tumenunuliwa kwa gharama. Leo hii safari ya kuvuka ng'ambo, hatutaangalia dhoruba, hapana, tutaangalia Kristo peke yake. Hatutaangalia dhoruba, hapana, tutaangalia Kristo. Anasema kwamba njoo, njoo, njoo. Umechoka na hiyo kazi, umechoka na hiyo biashara, naomba Kristo aanze kutenda miujiza, kazi yako ianze kutembea in the mighty name of Jesus. Kazi yako ianze kufanya kazi in the mighty name of Jesus. Biashara iliyovunjika Yesu airegeshe tena in the mighty name of Jesus. Ndoa iliyopotea ikaporomoka, Yesu aiongeleshe tena, ianze kusonga, ianze kusonga. Hata kama uliajiriwa kazi na ukatolewa ghafla pasipo kujua, hiyo kazi itaregeshwa tena, hautalia. Wanafunzi wakasema, hapana Yesu, tunaangamia. We will cry and pray and call upon the blood of Jesus. Wherever he is, we will call upon the blood of Jesus. That Jesus come and rescue our life, our business. Atende katika maombi, atende katika maombi, atende. Remi baby, biashara ipone ama apone mgongo kwa jina la Yesu Kristo. Biash apone mgongo kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea apone popote alipo, ninaamuru roho ya uponyaji mpaka kwake. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Wale wanaonitazama, just believe. Nitatuma maombi mpaka penye uko, nitatuma maombi. Yesu atende. Hata kama ni mgongo inauma, hata kama ni kichwa, hata kama ni biashara, hata kama ni ndoa, Kristo atende leo hii kwa damu yake na nguvu zake. In the name of Jesus. Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Kristo. Hata wanafunzi walijua, twende tumwamshe. Biashara iliyokufa, kazi iliyokufa inaamushwa leo, inaamushwa leo. Biashara iliyokufa inaamushwa leo. Any business ambayo ilianguka, may God restore the business. May God restore your marriage. May God restore your health in the mighty name of Jesus. May God restore anything that you lost. May God restore your family. May God restore your business. May God restore your marriage in the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus, I call upon now. May God restore your business in the name of Jesus. Anything that you lost, anything that you lost, any business that you lost, any marriage that you lost, may God restore it today. Yesu airegeshe leo katika jina la Yesu Kristo. Airegeshe mara ya kwanza, airegeshe mara ya pili, airegeshe mara ya tatu, iwe ni afya, airegeshe mara ya nne, airegeshe mara ya tano, airegeshe mara ya sita, airegeshe mara ya saba, in the name of Jesus. Chochote ulichopoteza kwa ibada ya leo, achilie mafuta na iregeshwe. Hautazami ibada tu bure tu, hauitazami bure tu. Charles James Nikorongo, Pastor, kindly may you pray for my sister Melda Awor. Alitoka shule juu ni mgonjwa na ukombozi kwa familia yetu. Nakuombea huyo mtoto ako wapi? Kama uko naye hapo, just mguze tu, mguze. Kama unanipata Charles, just say pastor, tunakupata. I want to pray with you now. Pastor, amen pastor, watching you live at Hamisi. Hamisi, karibu sana. Hamisi ni kwetu. Karibu sana, karibu sana. Remi, karibu sana. God bless you sana. Mungu apone. Nimeshasoma hiyo. Napokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Charles James, kama unanipata, you can send your message, pastor. I'm getting you now. I want to pray with you. Mtoto wako apone, the sister yako, I mean sister yako apone katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanapoteza vitu ya maana kwa sababu wameangalia dhoruba, dhoruba, dhoruba inawapiga, na wanapoangalia wanaogopa, like Peter alipoambiwa njoo, na akasema kwamba Yesu, ninaomba hata mimi nitembee juu ya maji. Akamwambia njoo, lakini aliangalia dhoruba, upepo, aliangalia na akaangalia wale walio kando, akasema jamani, ni mimi ndo natembea kwa maji, ni kweli ni mimi. Akaona upepo, akaona maji, akaogopa. Hivyo ndivyo alizama. Wewe katika maombi, hata kama ulizama, Yesu akuinue tena kwa damu yake na nguvu zake, akuinue katika jina la Yesu Kristo, akuinue leo, hata kama wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu achilie roho ya uponyaji ishuke juu yako, ishuke, ishuke, ishuke. Kuna mwingine aliniambia, pastor, sister yangu anaenda kufanyia operation leo asubuhi, mshipa yake ni ndogo, haipitishi sijui damu, ako na shida kwa roho yake, akapelekwa Kenyatta asubuhi. Wamepima kuanzia asubuhi, hakuna majibu, yuko sawa, amepona.
Ninaomba hata wewe, hata kama uko na mgonjwa, hata kama uko na mgonjwa, Yesu achilie uponyaji, achilie uponyaji, achilie uponyaji. Sitaki niseme tu kwa sababu unasema. Naomba hizo barua zitakapokuja nitakuonesha. Atakapozituma nitakuonesha. Hata kama kuna mgonjwa ameshindikana na wametembea kwa hospitali hakuna tiba, Yesu aachilie uponyaji kwa kinywa chake. Atume roho ya uponyaji ishuke juu yako, ishuke juu yako. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. I command heaven to release your blessing, to release your healing, to release your blessing in the name of Jesus. Charles James, yes pastor, nakupata. Sister yako anapona right now. Anapona. Kindly may you pray for my sister. Alitoka shule jana mgonjwa, na ukombozi kwa familia. Bwana Yesu, huyo dada popote alipo, ninanyoosha mkono yangu mfalme. Ninaamuru mbingu iachilie uponyaji wake. I set you free in the mighty name of Jesus. Be healed. Roho ya magonjwa itoke kwako. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed. Magonjwa sio sehemu yako, upone right now. Pokea uponyaji. I set you free in Jesus' mighty name. Amini Mungu ameshapona. Pastor, mtoto ulimwombea jana aliyekuwa amechomwa na uji anaendelea salama. Endelea kumweka kwa maombi tafadhali. Amini Mungu tu. Anita, mtoto wako apone na afunguliwe, uchungu ishe na ngozi yake iwe sawa. Muombe Baraka apone kufitika. Where are you Remi baby, uko wapi? Where are you now? Uko wapi? I will pray for Baraka. Baraka apone. Roho ya kufitika. Hii roho ikiingia ndani mwako itakuangusha pahali popote na itakuaibisha katikati ya watu. Please Remi baby, ukiwa unanipata just say pastor na kupata so that we can pray together. Kinago, Kinago, uko Kinago? Kinago iko wapi? You can rectify your message. I don't understand that one. Please, ukiwa unaniangalia, unanitazama, hata kama kuna biashara ilianguka, hata kama kuna ndoa iko na shida, we will pray na kupata. Where are you Remi baby? Then you can send your message kama mtu aliyefitika na muombea saa hii. Namuombea. Kwale. Niko Kwale, Kwale, Kwale Mombasa. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, naachilia uponyaji kwa huyu ndugu Baraka. Roho ya kufitika itoke mara moja na funguliwe. Roho ya kufitika ipigwe. Loose! In the mighty name of Jesus, I command that spirit to leave the body, to leave the body, to leave that body in the mighty name of Jesus. Loose! Just stretch your hand, just touch your chest now. I command the spirit hiyo itoke mara moja na ikuachilie. Out! In the mighty name of Jesus. Out! Be healed. Upone magonjwa yako, upone hiyo roho itoke. Be healed in the mighty name of Jesus. Roho ya kufitika, kifafa, ninaitoa kwako.
I set you free. I set you free. Be healed in the mighty name of Jesus. I command the spirit to leave the body right now. Loose, loose, be healed in the mighty name of Jesus. Be healed. I set you free. Pona in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kufitika ikuachilie mara moja. Ninaamuru kila madhabahu iliyokupiga baraka, kila madhabahu iliyokupiga itoke mara moja. Let's be healed in Jesus' mighty name. Just believe. You can send your message kama unatamani la kwamba tuombe pamoja. Thank you so much. Amini Mungu amepona Remi baby. Amini Mungu yuko salama. Pastor, I'm with you. Niko na shida mingi sana. Pastor, nafanya kazi na shida iko nyingine. Naomba roho ya ufanisi. Wewe unatoka hapa Hamisi, karibu kanisani. Ninakuombea hiyo roho inayokutesa ikuachilie. Roho inayokutesa ikuachilie. Yawezekana kuna roho fulani unajaribu, unaenda kazini, lakini roho ya talaka iko ndani, roho ya kukataliwa iko ndani. Waenda kazi, lakini ile roho ya talaka iko na limitation. There is some limitation ambazo ziko kwa maisha yako. Ninaziondoa mara moja na zikuachilie. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Charles James, ninakuombea in the mighty name of Jesus. Pokea roho ya ufanisi, pokea roho ya ufanisi, pokea roho ya kazi, pokea roho ya kazi in the name of Jesus. Bwana Yesu achilie ukombozi juu yenyu. Remember kile ambacho kilikupiga leo hii haufanyi chochote. Kumbuka ile dhoruba iliyokupiga. Nitakemea hiyo dhoruba na hiyo pepo ya magonjwa itoke na ikuachilie. Dhoruba yeyote iliyokupiga ikasababisha leo hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Dhoruba yeyote iliyokupiga inasababisha walia machozi, wapiga kelele. Ninaomba Kristo aondoe, akupanguze machozi na akuoneshe barabara. Hii neema ikubebe ghafla. Neema hii ikubebe ghafla, maisha yako yabadilike leo. Amini Mungu. Amini Mungu. Naomba wewe unayenitazama, Mungu akupe ushuhuda ghafla tu. Ushuhuda utakuja useme kwamba pastor, uliomba na mimi usiku. Mungu aachilie roho isiyo ya kawaida, akupe katika jina la Yesu Kristo, akupe katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya ufanisi, pokea roho ya ufanisi. I bless you. Bwana Yesu, bariki watu wako masaa kama haya. Ninatamka kibali juu yao, ninatamka promotion juu yao, ninatamka chochote kilichopotea kiregeshwe. Dhoruba iliyowapiga ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, hiyo dhoruba itulizwe, mawimbi yaliyokupiga yatulizwe katika jina la Yesu Kristo, yatulizwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokugonga leo hii wateseka, Bwana Yesu aiondoe in the name of Jesus. Bwana Yesu, neema iwe juu yao, ishuke juu yao, ishuke juu yao, ishuke juu yao. Neema ishuke juu yao. Chochote ambacho kimekwama, hata kama ni kazi imekwama, hata kama Ni biashara imekwama, hata kama ni watoto wamekwama na school fees, pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali katika jina la Kristo. Pokea kibali. I bless you in the mighty name of Jesus. Ninatoa kila roho inayokutesa kwa ndoto, kwa usingizi. Ninatoa kila madhabahu. I set you free. Naomba Mungu achilie nguvu, nguvu, nguvu. Yale yaliyokugonga uyasahau yote. When you receive the Spirit, the Spirit will control your business, the Spirit will control your marriage, the Spirit will control anything that you have. Naomba hii roho ishuke juu yako, hii roho ishuke juu yako. Ninasema kutoka baharini Kenya hadi Canada kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusafirishe uende Canada kwa jina la Yesu Kristo. Pastor, naomba Mungu aniondolee ndoto mbaya, ndoto za makaburi, kulishwa vyakula vya kwenye ndoto. Unatoka wapi? Anayekula chakula kwa ndoto, jua kwamba analishwa roho fulani ya magonjwa. Unapokula chakula kwa ndoto ama unaona kwa harusi wa kula chakula, inalingana nani amekupea chakula. Kuna wengine unapokula chakula unapata kwamba umepewa chakula fulani na unakula. That's why nasema kwamba inalingana ni nani anakupatia chakula. Inaweza lishwa kwa roho yako, is either inakutia roho nguvu ama inaweka magonjwa kwa roho yako. So na kuombea ndoto mbaya itoke katika jina la Kristo. Wanaoota ndoto mbaya, ndoto mbaya zinakuja katika ulimwengu wa kiroho, iwe ni wanaume wa kimapepo, wanawake mapepo, yeyote anayeota mwanamke wa kimapepo ama mwanaume wa kimapepo, jua ya kwamba ndoa yako inaharibika very soon. Jua kwamba shida za kizazi itakutafuta. Kama ni mwanaume, nguvu za kiume zinaisha. Unaweza ota usiku, ndoto zinakuja usiku na mtu anagongwa usiku. That's why your spirit must be awake so that wakati unapolala, mwili imelala kwa sababu ya uchovu, lakini roho yako iko na uhai. Na kuombea ndoto hizo ziishe. Geti Walter, ndoto hizo ziishe. Genti Walter, hizo ndoto ziishe katika jina la Yesu Kristo. I don't see your message. Just send your message. Na kuombea safari yako ikuwe salama. Unaweza nyosha mkono ila kwamba tuombe kwa ajili ya safari. Wewe unanitazama, unanisikia. Kuna mtu anatamani kusafiri. Nakupa roho hiyo usafiri salama. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na za mamlaka, Mungu kapeane roho chochote ambacho anataka akapate masaa kama haya. Pokea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo roho in the mighty name of Jesus. Naachilia kibali, naachilia kibali. Safari yako iko salama, safari yako iko salama. I set you free. Bwana Yesu, bariki hii safari, hii safari iwe salama, hii safari iwe salama. In Jesus' mighty name I pray and believe. Mungu awabariki sana. God bless you so much.
Huenda umetuma meseji yako na labda sijaona. Unaweza kuko na swali, you can ask your question now. Wewe uliye na swali, you can ask your question now. Amen. Teresa Kerubo, karibu sana. Pastor, niombee watoto wanasema mende zimejaa kwa nyumba, hata wakaleta Holy Communion, yani mwili wa Yesu zinakula. Pastor, niombee nyumba yangu ioshwe na damu ya Yesu Kristo. Roho yeyote ambayo inatawala kwa nyumba yako ninaiombea itoke kwa jina la Yesu Kristo. Any question that you have, just send your message. Just send your message now. Manake mende ni roho, panya ina roho. Naomba hizo mende zitoke kwa nyumba yako na ufunguliwe. Popote ulipo unaweza nyosha mkono yako. Bwana Yesu, hii nyumba itakazwe na watoto wafunguliwe. Ninawaombea popote walipo, kila madhabahu inayowatesa kwa hiyo nyumba, Loose in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ipigwe out in the mighty name of Jesus. Naachilia uponyaji, naachilia ukombozi kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikombolewe na damu yako ikombolewe in the name of Jesus. Bwana Yesu, nyumba hiyo ikombolewe, hiyo familia ikombolewe, watoto wako wapone katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu tu popote ulipo. Aha. I don't see your message. Amen. Natamani ya kwamba ile swali unayouliza, just ask now. Chochote ambacho nauliza, nasema kwamba pastor, nataka nipate usaidizi fulani, niko na hii swali inanisumbua. You can ask so that I can pray, I can advise you, I can help you. Mungu ndiye anayepeana hekima. Swali yeyote ambayo uko nayo, just ask. Na pia kama hakuna, nitakuombea. Natamani la kwamba nikuombee wewe unanitazama kwa ajili ya kufunga ibada hii. Kama kuna swali, you'll just pray. Yawezekana mambo yamekwama nyumbani, yawezekana mambo yamekwama kwa biashara, yawezekana mambo yamekwama kwa kazi, yawezekana mambo yamekwama kwa watoto. Umepeleka mtoto shuleni lakini hujui utalipaje shule, school fees. Umeenda shuleni lakini kuna vitu ambavyo umekosa bado hauna. Believe now and connect with me in prayers. Anything that you started, and when you started you are very happy, ulifurahia na ukaambia Mungu asante kwa sababu umenipatia, lakini imechukua muda mfupi ikapotea. Unaona kama inaanguka polepole pole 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 pole. You don't know what is the main reason or what is the cause of that problem. Unaona vitu vinaanguka tu polepole. Ulijaribu kitu fulani lakini ghafla unaona inapotea polepole polepole, haujui ni kwa nini. Nimesema kwamba you can share now, you can send your message now.
Ulijaribu kazi fulani, lakini ghafla hiyo kazi imeisha, imepotea. Naomba Kristo airegeshe leo. Kristo airegeshe leo. Kristo airegeshe leo. Chochote kilichopotea, Bwana Yesu, kwa wanangu wanaonitazama, Bwana Yesu patiane. I bless you. Yesu akupe leo. Yesu akupe leo. Watoto ulifikia kwamba siku moja atakusaidia, ghafla mambo yakaharibika. Ulifikia kwamba siku moja utawasomesha, watakuja kukubeba, lakini badala ya kubeba wakaanguka kwa ulevi. Ukafikiria kwamba biashara niliyoanzisha siku moja itanisaidia, ghafla ikaisha, hata hujui ilienda wapi. Ukasema kwamba siku moja watakuja kunibeba wakati nimekuwa chini, lakini wale watu ama kile kitu ambacho ulisimama nao wakati ulikuwa na nguvu, leo hakipo, kimepotea. Uliposikia maneno ya watu, ndoa yako ikaharibika. Uliposikia maneno ya watu, chochote ulichobeba kikapotea. Ninaomba hata kama ulipoteza vitu vya maana, naomba nguvu za Mungu zishuke mpaka penye uko. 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 Bwana Yesu, tazama hii biashara iliyopotea, ndoa iliyopotea, kazi iliyopotea, watoto waliopotea. Tazama Bwana Yesu, hii roho iliyoangusha maisha yake, ninaipiga right now. Ah! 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 Bwana Yesu, chochote alichopoteza kiregeshwe, kiregeshwe, iregeshwe, iregeshwe in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus, the blood of Jesus ishuke mpaka kwa hiyo kazi, ishuke mpaka kwa hiyo kazi. Yesu atende miujiza na ishara. Hautawahi poteza, hautawahi poteza, hautawahi poteza. I set you free in Jesus' mighty name I pray and believe. Amen. Ninakuombea mwanangu, usiwe mtu wa kawaida. Waliokuona ovyo, naomba kesho kuone mtu mwingine tofauti. Amini Mungu. Waliokuona mtu ovyo, naomba kesho wakuone mtu mwingine tofauti. Manake yale yaliyokugonga Kristo ameondoa. Do you believe? Je, unaamini? Yale ambayo yalikuwa amekugonga ameondoa. Hata kama kuna mtu ni mgonjwa hapo, huyo mtu apone right now. Hata kama kuna mtoto ni mgonjwa, Bwana Yesu, naachilia mkono hii na roho hii, huyu mtoto apone, huyu baba apone, mama huyu apone, maisha yao apone right now, apone in the mighty name of Jesus, apone katika jina la Yesu Kristo, apone in the mighty name of Jesus, apone in the mighty name of Jesus. Biashara ipone in the mighty name of Jesus. Biashara ipone in the mighty name of Jesus. Biashara yako ipone in the mighty name of Jesus. Biashara yako ipone in the mighty name of Jesus. Biashara yako ipone. Kamera haujui kinafanya. Biashara yako ipone in the mighty name of Jesus. Ndoa yako ipone in the mighty name of Jesus. Watoto wako wapone in the mighty name of Jesus. Wapone in the mighty name of Jesus. Wapone in the mighty name of Jesus. Hii kazi ipone in the mighty name of Jesus. I bless you in Jesus' mighty name.
When I stretch my hand, you zoom the camera. Chochote ambacho kilikupiga, ninaomba Yesu aifanye iwe daraja yako ya kuvuka. Mtihani yeyote uliyofanya, Yesu alete majibu ya kwenda katika darasa nyingine. Chochote ambacho kilikupiga leo hii unalia, panguza machozi yako. Kristo ameshafanya njia pasipokuwa na njia. Ninataka nikwambie ya kwamba keep on moving, keep on moving. Songa, songa, songa na safari, songa na safari. Hata kama yamekuwa magumu, keep on moving, my brother, keep on moving. Mpendwa unayenitazama, don't give up. Usiseme ya kwamba nimechoka na safari. Usiseme ya kwamba dhoruba imenichosha, nimeteseka, upepo imenipiga na nimechoka, natamani tulie. Usije ukatulia. Usije ukatulia. Naomba katika bidii yako Yesu asikie sauti yako akiwa ameketi katika kiti cha enzi. Asikie sauti yako na ajibu maombi yako leo katika jina la Yesu Kristo. Ajibu, ajibu, ajibu in the name of Jesus. Chochote ambacho ulijaribu lakini leo mambo imeharibika, mambo imeharibika, mambo imeharibika. Nataka nikwambie haijaharibika. Haijaharibika. Keep on moving, keep on moving, keep on moving. Ninataka mtu ambaye ataandika message aseme kwamba keep on moving, keep on moving, keep on moving, keep on moving, keep on moving. Ninakupa speed, speed, speed. Receive the speed. Receive in the mighty name of Jesus. Keep on moving. Kijana wangu, nataka nisome, umeandika hii message. Rectify your message please. Kijana kangu Hasani awachane na mpango wa kando. Namuombea awachane naye. Achane na mpango wa kando katika jina la Yesu Kristo. Keep on moving. Sijui, naomba ni Mungu akupe roho ya speed, roho ya speed, roho ya speed. Chukua! Akupe roho ya speed, maisha yako yasibaki kawaida, maisha yako yasibaki jinsi yalivyo. Aachilie speed isiyo ya kawaida. Keep on moving, keep on moving. Toa stress. Stress ni hasara. Wacha kusema huyu ako hivi, huyu ameinuka hivi, huyu ameenda hivi, amenunua hii, amenunua ile. Kwani nikuulize, ulizaliwa na yeye? Si Yesu anatamani ili ya kwamba umwamini, baada ya kumwamini hata na wewe akubariki. Somebody send message, keep on moving, keep on moving. Naomba roho ya kusonga ishuke in the mighty name of Jesus. Roho ya kusonga ishuke juu yako. Roho ya kusonga ishuke juu yako in the mighty name of Jesus. Roho ya kusonga ishuke juu yako in the mighty name of Jesus. Roho ya kusonga ishuke juu yako. Pokea roho in the mighty name of Jesus. I set you free. Keep on moving. Ninatamani hii roho isonge juu yako na ishuke juu yako.
Roho ya kusonga ishuke juu yako. Hii roho ishuke juu yako right now. In the name of Jesus. Bwana Yesu, wanakutamani sana watawale. Kuna roho fulani inashuka juu ya mtu yeyote anayenitazama, yeyote anayenitazama. Bwana Yesu, achilia hii roho in the mighty name of Jesus. Yesu, achilia hii roho ndani ya maisha yao, kwa biashara yao. Achilia hii roho katika jina la Yesu Kristo. Achilia hii roho in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Siko hapa tu kwa ajili, Bwana Yesu, ya mtu mmoja ama watu wawili. Wapokee hii roho ya kusonga. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho. Yesu, guza huyu dada aende kazi. Guza huyu ndugu aende kazi. Guza huyu mama apate biashara. Pokea hiyo mafuta in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo mafuta in the mighty name of Jesus. I bless you. Yesu, tenda. Achilia roho ya uponyaji na ufanisi kwa watu wako. Nasikia roho inashuka ndani ya mtu. Kuna roho inashuka ndani ya mtu. Kuna roho inashuka ndani ya mtu. Kuna roho inashuka ndani ya mtu. Madhabahu yaliyokugonga, madhabahu ya familia inayokutesa inapigwa na inatoka mara moja. Inapigwa na inatoka mara moja. Inapigwa na inatoka mara moja. Madhabahu yaliyokutesa, madhabahu yaliyokutesa, in the mighty name of Jesus, I destroy that altar, that altar, that altar. I destroy that altar in the name of Jesus. Madhabahu yanayokutesa yapigwe na yaondoke kwako. Madhabahu yaliyokupiga leo hii wateseka. Bwana Yesu, hayo madhabahu yavunjike right now. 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 Ouch! Ouch! Pokea roho ya utawala. Chochote kilichokupiga, naomba Mungu aiondoe right now. Aiondoe. Kama kuna roho imekuvaa, kama kuna roho imekuvaa, hiyo roho ipigwe na itoke mara moja. Lash! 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 Pona! Kama kuna madhabahu inakutesa, itoke mara moja na ikimbie mbio. Itoke mara moja na iachilie maisha yako mbio. Madhabahu yanayokutesa leo hii ipigwe, ipigwe. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na za mamlaka, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayetenda miujiza na ishara. Madhabahu ya ukoo, ya familia, madhabahu ya boma, ninaomba kila madhabahu ambayo inayokutesa ibomoke na itoke mara moja na ufunguliwe. Los! Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, Ninavunja hiyo madhabahu in the name of Jesus. Chochote kilichokupiga jana, sikia, haitakupiga tena. Chochote kinachosababisha wazunguka mahali pamoja, ninakwambia hiyo kitu ni roho, itatoka. Maandiko yananiambia kwamba kuna mwanaume aliyeishi makaburini na mateso, hakuna yeyote angeweza kumtoa, lakini alipokutana na Yesu Kristo, nguvu za Baba zikashuka mara moja, na huyo mtu akaanza kuhubiri Injili akitembea akiwaambia watu habari. Ninaomba roho itue juu yako ya biashara. Pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho in the name of Jesus. Hata kama walikukataa, hata kama walisema kuna penye unaenda, hata kama madhabahu ya laana iko nyumbani, hakuna madhabahu inayomshinda madhabahu ya Yesu Kristo. Hakuna, hakuna, nakwambia hakuna. Kuna madhabahu ya pekee ambayo iko na mamlaka, ambayo iko na nguvu zaidi. Ninaomba leo hii madhabahu yaliyokurudisha nyuma irudi nyuma yenyewe na wewe usonge mbele. Madhabahu yaliyosababisha wateseka yaondoke mara moja, maisha yako yabadilike. Roho fulani iliyokutesa iondoke leo hii, maisha yako yabadilike. You will not struggle yourself. There is God will help you to go far. Kuna Mungu atakusaidia. Roho wa Mungu atakusaidia. Hautang'ang'ana peke yako. Hautang'ang'ana peke yako. Hautang'ang'ana peke yako. Natamani masaa kama haya nikuombe maombi ya mwisho. Niko hapa kwa ajili yako. Unataka nini madhabahuni? Unataka nini leo hii? Unataka nini leo hii? Anything that you need, sema. Maandiko yanasema kwamba wanafunzi wakasema kwamba hapana, hatutaangamia na Yesu amelala pale. No, tutapiga kelele. Sikudanganyi, vile unavyokaa na umetune na ukanitazama na unasikiza hii sauti, ninataka nikwambie kwamba sauti yako imesikika. Lazima madhabahu masafi ya Mungu yatainuka juu yako. Naomba akae ndani mwako, aishi ndani mwako, umpokee Kristo peke yake. Umpokee Kristo peke yake. Sio ngumu, lakini rahisi sana kwa yeye aminie. Rahisi sana, rahisi sana. Mungu akubariki popote ulipo. Nakwambia kwamba kesho utakuja na ushuhuda. Yeyote ambako na ushuhuda, tuliomba naye jana na uko na ushuhuda, you can share your testimony now. You can share your testimony now. Uko na ushuhuda, you are here yesterday, ama kuna ushuhuda ambao uko nayo kwanza uanze kunitazama, just share your testimony now, now, now.
Just share your testimony. Nafikia message zangu sioni vizuri. Just share your testimony. I pray with you yesterday. Unaweza tuma message, you share your testimony. Labda unaweza tuma na sijaona, but nakuombea wale wanaotuma message, God bless you so much, na Mungu akupe tamanio la moyo wako. Umekaa na mimi kuanzia hiyo masaa ya saa 2:30, saa 4 elekea saa 4. Nataka nikwambia kwamba usikose ushuhuda kesho. Mungu akupe ushuhuda na akutendee maajabu. Let me tell you, when you believe in God, the faith that you have. Maandiko inasema kwamba wakati Mungu alitoa Abrahamu nje na akamweka pale nje, akamwambia hebu hesabu zile nyota, na nikana kwamba angeweza kuzihesabu. Akamuuliza, unaweza hesabu hizo nyota? Lakini maandiko inasema kwamba Abrahamu akarudi nyumbani akamuuliza na kuuliza, nifanyaje ili kwamba nipate nyota ama uzao mwingi? Akamwambia fanya hivi na hivi na hivi. Maandiko yanasema kwamba Abrahamu aliamini kitu ambacho hata jirani hawezi amini. Na maandiko yanasema kwamba aliamini na akahesabiwa kuwa haki. Sinaomba hata na wewe uhesabiwe kuwa haki. Uamini hata kitu ambacho wengine hawezi amini. Amini hata vitu ambavyo utapata kesho, kitu ambacho hujaona na macho. Just believe. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, na kabidhi watu wako mikononi mwako masaa kama haya. Tunapofunga ibada hii kwa maombi haya, Yesu Kristo wabariki. Tunakutana hapa kesho jioni tena kwa ajili ya maombi. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Bwana Yesu, achilie ukombozi juu yao, achilia neema juu yao. Watu wako wabarikiwe, watu wako wafunguliwe. Bwana Yesu, tumekaa katika maombi masaa kama haya. Yesu, tumekuona. Wengine wako na ushuhuda. Bwana Yesu, tumekuona. Wengine wako na ushuhuda hata leo jioni mepeana ushuhuda. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninawaombea wale walio wagonjwa wapone, wale wanaotamani roho ya kazi kusafiri wapate, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Chochote ambacho nataka Bwana Yesu apatie. Neema hii iwe juu yao kwa ibada hii ya usiku ya maombi. Bwana Yesu, moto ikawake na watu wako wabarikiwe. I bless you. Bwana Yesu, naomba uwatawale, uwabariki usiku na mchana, uwatawale na uwatakase. In Jesus' mighty name I pray and believe and bless your people. Amen. God bless you so much. God bless you so much. You can go to our channel in YouTube. Tuko live YouTube. Ibada zetu ziko live YouTube. Newlife Church Vihiga. Unaweza pata ibada hata ya leo imekuwa live. Kesho pia tuko na ibada. Ikiwa unatoka mbali, unatoka karibu, karibu sana kwa ibada ya kesho. Ibada yetu ninaombea mchanga na ninaweka roho ndani, na Yesu anatenda. Unapochukua, unapotumia, anatenda. Upatane kesho kwa ibada. Ukiwa mbali, you can tune in on our channel, YouTube, Facebook. We are live. God bless you so much. God bless you so much. Kanisa letu liko Wengondo, Vihiga. Karibu sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane kesho. Bye for now. Shalom, shalom. God bless you so much.